La tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi lan yablugha ahadukum ma anfaqa walau anfaqtum jabal uhud wala nisifa, am kama qala alayhi salatu wassalam wal ma'sum sallallahu alayhi wa sallam. Mtume anasema, mabwana, hawa maswahaba wangu msiwafikirie kwa ubaya wowote, wala msiwatumie lugha yoyote ya kuwaudhi, msije mkathubutu kuwatukana ama kuwashusha hadhi, kwa sababu mambo waliyoyafanya kwenye Uislamu ni mambo ambayo nyie hapo mkiamua mtoe sadaka ukubwa wa mlima Kilimanjaro ama Uhudi, Mtume alisema wakati huo, hamuwezi kufikia niswifa, yani nusu, nusu, hamuwezi mudi ahadihim, hamuwezi mkafikia kibaba cha mmoja wao. Yani hata sisi mtu atole masadaka, atoe mlima dhahabu, mlima makilo ya dhahabu, kwamba natoa ili niwazidi masahaba. Mtume anasema hawezi hata nusu ya kile ulichokifanya kwenye dini hamuwezi kufikia. Kwa hiyo ni watu wa namna yake, wanatakiwa watu wawajue, wawasome, wawasikie, wajifananishe na waone cha kuiga kutoka kwao. Jana tulimsoma sahaba Dhil Bijadain. Kwa nini tulimsoma? Tulitaka tuwatie moyo watu maskini. Kuna watu maskini, yani ashaona yeye kwa umaskini wake tena pepo ndio haiwezekani. Kuwa karibu na Mungu tena ndio basi. Kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona haiwezekani. Kwa hivyo tukamleta sahabiyun jalil jabalun min aljibal, ili mtu aone wakati unatafuta maisha, unapambania maisha yako, lakini usijione kama una laana. Sio laana, sio kulaaniwa. Kuna masahaba walipita viwango hivyo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu walikuwa ni watu bora na walikuwa na heshima na hawakupoteza utu wao kwa kudhalilika kwa watu. Maana kuna mtu kisha kuwa hauna fedha basi unadhalilika sana kwa watu, unajidhalisha, unaomba, unamkufuru Mungu, unaongopa, unafanyaje? Tunawaona maswahaba walikuwa na hali kama hizi na zaidi ya hizi. Hawana kasoro, hawana matukio ya utapeli, hawana matukio ya kuombaomba ovyo, hawana matukio ya kujilizaliza, ya kudekadeka, hawana. Kwa hiyo usije kwa tokea wewe umekuwa tu mtu una hali mbaya, labda imetokea uchumi umeyumba, basi wewe ndio unakuwa kila kitu. Wallahi shekhe, unajua mimi Mungu bana, unajua ndugu yangu, na unawalaumu watu. Tashkur rahim ila man la yarham, hatimaye unaanza kumshtaki Mungu kwa watu wenzio ambao hawana msaada wote. Masahaba wamepitia hali mbaya, na kuna wengine waliamua kuacha utajiri kwa ajili ya Uislamu. Watu waliacha utajiri kwa ajili ya Uislamu. Lakini sisi, wewe mtu hapa kuacha tu kazi ya hovyo ya haramu ili Mungu umridhishe, sema shekhe, nitaishije bwana? Mimi nina familia bwana. Mimi shekhe, kuna watu wananitegemea. Kwa hiyo bwana, siwezi mimi kuacha kufanya biashara fulani, labda biashara ya pombe, biashara ya wizi, sio riba, mambo ya haramu haramu. Yaani mtu anaogopa kuacha kwa sababu nitaishije. Maswahaba wameacha halali kwa ajili ya Uislamu. Wanaacha utajiri kwamba huu utajiri una masharti huu. Hapana. Sasa leo mabwana, nisikuchukulie muda mrefu, nataka niwadokeze kidogo sana, ambaye kama muda utatosha kidogo nataka niwadokeze, alafu kesho tutamuendelea huyu sahaba. Huyu ndio mleta leo. Sasa nataka niwapigie mfano matajiri. Maana yake tumesema masahaba sio kwamba wote walikuwa maskini. Kulikuwepo na matajiri, mpaka sasa hivi hakuna tajiri wa sampuli hiyo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuna sahaba mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf alikuwa sahaba tajiri, tajiri, tajiri sana. Kama matajiri wanataka waige jinsi ya kuishi na Uislamu ukiwa tajiri, basi wamsome Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Auf ana sifa nyingi. Miongoni mwa sifa zake, kwanza ni mtu wa sita, ni mtu wa nane kusilimu. Yaani tangu Uislamu unatangazwa na Mtume, anakuwa Bi Khadija Muislamu, Abu Bakr Siddiq anakuwa Muislamu, si Uthman ibn Affan anakuwa Muislamu. Mtu wa nane kuwa Muislamu anaitwa Abdurrahman ibn Auf duniani hapa, ndio rekodi yake bwana, mtu wa nane. Lakini huyu bwana alikuwa ni katika watu sita ambao walikuwa wanatoa fatwa wakati wa uhai wa Mtume. Fatwa maana yake ni mambo ya dini. Yaani watu wanauliza, bwana, kwa mfano shekhe, Kumuoa dada yako ni halali ni haramu? Mtume yupo anawaambia ili swali atalijibu Abdurrahman ibn Auf. Anatoa majibu ya dini wakati mtume yupo. Alikuwa na elimu kubwa, alikuwa ameaminiwa na mtume, alikuwa ni mtu anajitahidi sana kuyajua mambo ya dini. Ni tajiri lakini anayajua mambo ya dini vizuri. Mtume anatoa ruhusa, walikuwa watu kama sita hivi wanafanya mambo hayo, akiwemo Abdurrahman ibn Auf. Anatoa fatwa, mtume yuko hai. Maana wakati mtume akiwa hai kuna kauli inasema la yufta fil madina wa Malik hadir. Mnakumbuka ile hadithi inasema kwamba huruhusiwi kutoa fatwa wakati mtu mkubwa yupo pale mjini. Kwa mfano mimi hapa nikisha kuwepo imamu, huruhusiwi kuswalisha mimi nikiwepo, labda mimi ndio nikupe ruhusa usalishe. Sasa mtume alitoa ruhusa asalishe Abdurrahman, atoe fatwa Abdurrahman, yeye mwenyewe mtu kwa khiari yake. Kisa hichi maqula tashahira, hii ni kauli maarufu niwakumbushe, ambayo inazungumzia kuhusu adabu. Manake adabu za watu huwa zinapotea sana anapokuwepo mtu fulani na wakati huo ndio anajulikana mwenye mamlaka. Wewe mtu mwingine sio vizuri kujiingiza ingiza, kujipenyeza penyeza, kujitia kimbelembele pale na wewe. Hapana, ndio maana kuna nafasi hizi. Makula tashahira, kuna siku moja ilitokea mama mmoja Madina pale alifariki, alikufa mama mmoja. Alipokufa mama yule, wakaambiwa baadhi ya kina mama wale ambao wako vizuri kwenye masuala ya kuosha maiti wakamuoshe. Wakachaguliwa kina mama wakayapelekwa kule, wakaenda kuosha maiti. Wakati anaosha yule maiti, ikatokea taarifa kule kwenye kuosha maiti kwamba kuna mama mmoja amenata, faltasaka yadul mar'a ala farji almayit, mkono wa mama mmoja katika waoshaji umenata kwenye sehemu za siri za yule mwanamke aliyekuwa anaoshwa. Na taajabu umekuwa kila kitaka kutoa, ni kama kuna smaku, yani inazuia inarudisha, yani amenata haswa. Habari zikaenea mjini, bwana yule amenata, amenata. Kama mnavyojua jambo sio la kawaida hili. Hata kama likitokea sasa hivi hapa lazima litachukua airtime. Basi habari zikazagaa mjini. Watu wakaanza kuulizwa mashekhe mjini. Walipoanza kuulizwa, mmoja shekhe akasema, yule mama akatwe mkono. Akatwe mkono yule akazikwe. Wallahi hamna namna, utafanyaje shekhe? Watu wakasema, tumkate mkono. Mwingine shekhe mwingine akaulizwa akasema, yule ukatwe ile sehemu ya siri ya yule maiti ikatwe, alafu yule akazikwe, huyu tutashughulika naye, tutajua tutafanyaje. Basi fatwa zikaanza kutoka huku na kule na kule na kule. Mtu mmoja akasema, jamani, lakini kwa nini tunafanya mambo haya kipindi hapa Madina kuna mwanazuoni mkubwa sana, Imamu Malik ibn Anas, ndiyo imamu wetu, ndio Darul Hijra, yeye ndio anafundisha kwenye msikiti wa Mtume, ndio haswa. Kwa nini tuanze kuuliza uliza kwa mashekhe hawa vishoka vishoka hawa na nini? Kwa nini tusimuulize shekhe mwenyewe? Watu wakasema basi afadhali. Ikaandaliwa kamati, akaenda kutafutwa kule mpaka Madina, wakafika msikitini, maana ilikuwa nje ya mji. Walipofika wakamuuliza, bwana, kuna kadha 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 kadha, imam aftina ya imam aftuna, tupe fatwa katika hili jambo, mama amenyasa kule, tunataka tukazike. Kila tumemng'anua watu wanavuta, imeshindikana. Imam Maliki akamwambia, naomba mkamuulize yule mama aliyenata pale, kuna jambo lolote amefanya mle ndani wakati anaosha, ama kuna kauli yoyote kasema, au kitu gani ambacho yeye anakumbuka amekifanya wakati wa tukio lile la kuosha. Akhlafu mkishapata hiyo taarifa mje mniambie, sasa tawapa fatwa. Turudi naam, rudini. Wakarudi mpaka tena kule, wakafika wakamuuliza, yuko ndani analia, kaisha choka, mkono umenata, hamna hata mbu zikiwa za mma hamna pa kupiga, maana mkono umenata kule chini, hana raha, mawazo yake hayapo pale. Wakamuuliza imamu, tumeuliza swali la kuhusu mambo yako. Imamu amesema tuje tukuulize, umefanya nini wewe mpaka umenata hapo? Akasema, kwa kweli mimi nilichokifanya, nachokikumbuka, nilisema hivyo wakati namuosha pale kwenye sehemu zake zile, talama asat hadhihi alfarj, hadha alfarj, talama asat hadha alfarj, kwamba hii sehemu hii imefanya maasi sana, imezini sana, ngoja leo akakome. Yani hayo mawazo niliyowazia mimi wakati namuosha kwamba hii sehemu hii amezini sana huyu, ameasi sana huyu. Kimoyomoyo kwa anaosha na anayafanya anayasema maneno hayo. Baada ya kusema maneno hayo ndio nikawa nimenata pale pale, mkono haukutoka tena. Ala, kumbe ndio ilikuwa hivyo. Akasema naam. Sasa basi inshallah turudi kwa imamu.
Imamu wakamrudia wakampa kisa. Imamu bwana, ilikuwa hivi ikawa hivi, akasema hivi, akasema yule hukumu yake yule kwanza inacho katika Uislamu, yule amezua uongo. Ile ni kadhfu. Kadhfu ni ile kumsingizia mwanamke kwamba amezini, ametoka nje ya ndoa yake bila kuona ushahidi wa watu wanne walioona. Lazima watu wanne waone, wote waone tukio moja, ndio inaonekana yule mzinifu. Lakini mtu kwa kupita tu amevaa nguo sijui fupi, kavaa sijui suruali, kapita kichwa wazi, umemwona amesimama na mwanaume, ametokea sijui hoteli, bado hajawa mzinifu hapo shekhe, ambaye ndio sisi tunatumia sana mitaani. Ukimwona tu mtu malaya shekhe hawa. Shekhe, ile ni kadhfu. Mama ya alinata pale. Akaambia kwa sababu amenata, hukumu ya mtu aliyemzulia mwanamke kwamba amezini ni kupigwa bakora 80. Kwa hiyo nendeni mkamchape yule bakora 80. Ikimalizika 80 ule mkono utaondoka pale. Wakaondoka bwana, wakaenda kule, wakafika pale wakamchapa 1 2 3. Wanafika ya 80 mkono unaachia hivi. Inaitwa maqulatu shahira, yani msemo maarufu unaosema hivi. Sasa wale wa masheshe wale wote wakasema hivi, la yufta fil madina wa Malik hadir. La yufta wa Malik fil madina, sio ruhusa, hairuhusiwi kutoa fatwa wakati Malik yupo mjini. Imamu Malik yupo mjini, wafu wewe unataka utoe fatwa, utakuja kuua watu, utakuja kukata mikono watu, utakuja kukata mwili wa maiti, utakuja kufanya madudu madudu. Hakuna ruhusa Imamu Malik akiwepo, fatwa zote ni kwa Malik, na imamu msikitini akiwepo, mambo yote yataenda kwa imamu. Sawa jamani Sheikh? Hivyo ndo kanuni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa utaalamu yeye mwenyewe kwa hiari yake akaruhusu Abdurrahman ibn Auf atoe fatwa kwa ruhusa yake, sio kwa kujipeleka peleka mwenyewe Abdurrahman, la, kwa ruhusa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huyu Abdurrahman tunataka tumuongee, ni ndugu yake na Mtume kwenye babu wa sita. Unajua Makuraishi ni Mkuraishi huyu Bani Zuhr ama Az-Zuhri. Wanakutana sana na ukoo na Mtume. Makuraishi yote wanakutana kwa Kilab, Qusay am Bantami, wanakutana kule mara nyingi, wanakutana kwenye kabila la Mtume, kwenye ukoo wa Mtume, wanakutana naye udugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu naye Abdurrahmani ni katika Quraishi, wanakutana na Mtume katika Qusay, katika babu Qusay anaitwa. Sasa na wengine wanakutana katika Murra, koo tatu hizi, Murra, Ibn Kilab, Qusay, ndio mara nyingi ukoo wa Mtume unakutana kule, wanakutana. Kwa mfano mzee Jumanne tunaweza kwa mimi naenda ukoo wangu, babu yangu wa pili, wa tatu, wa nne, babu wa sita, na huyu bwana akitafuta kule tunakutana kama babu yetu ni mmoja. Yaani babu yetu ndio alitoa matawi, huu ukaenda ukoo huku na wengine ukaenda huku. Sasa Makuraishi wengi na Mtume sallallahu alayhi wa sallam wanakutana udugu kwenye babu Qusay, babu yao mmoja ambaye anakuwa ni babu wa sita, ama Kilabu babu wa nane, ama Murra babu wa saba. Hapo katikati wanakutana na Mtume katika ukoo. Kwa hiyo alikuwa ni katika ukoo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alisilimu Makka, akahama kuja Madina. Alipofika Madina huyu bwana, katika historia yake ndio inaanzia hapo, utajiri wake unatokea hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaunganisha watu ndugu. Yaani ndugu wenyewe alivyowaunganisha, walikuwa wakifika Madina, Mtume anasema hivi, wewe mzee Jumanne Shaabani Mkoko, kuanzia leo huyu Jumanne Hassan Ngege atakuwa ndo kaka yako. Nyie wawili mnaitana huyu kaka, huyu kaka, huyu kaka, sawa? Alafu namchukua huyu hapa, anamwambia bwana wewe utakuwa mjomba huyu bwana hapa. Wewe huyu hapo utamuita baba huyu hapo. Kwa hiyo Mtume akawachagulia akha baina al-ansari wal muhajirin. Yaani akampa kila mtu ndugu yake. Sio kwamba wote za nyinyi ndugu zenu, akamkabidhi mtu kwamba wewe utamuita baba huyu, wewe utamuita mjomba huyu, wewe utamuita mama huyu, wewe utamuita shangazi huyu, wewe utamuita mdogo wako huyu. Kila mtu akampa. Sasa Mtume huyu Abdurrahman ibn Auf alimpa ndugu yake anaitwa Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' ndo alipewa kama ndugu yake, atakuwa ndo kaka yako huyu hapo Madina. Yule bwana Saad ibn Rabi' alikuwa ana bustani hizi mbili za kufanyia shughuli zake ya kilimo kwa ajili ya mambo ya uchumi na kadhalika, na alikuwa na wake wawili. Alipoambia bwana huyu sasa kuanzia leo atakuwa mdogo wako, akaenda naye pahala akamwambia, sasa bwana, nimepewa jukumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe sasa hivi ni mdogo wangu, sitaki nikuone unapata shida, unapata matatizo yoyote. Kuanzia leo nina bustani mbili mimi, naomba uchague moja katika zile bustani unaoitaka nikuachie ufanye maisha na wewe. Akhalafu mimi nina wake wawili shemeji zako, twende nyumbani ukaangalie utakayempenda katika wale, nimpe talaka umuoe wewe. Mambo mawili mimi haya, wewe ndugu yangu.
Yule Abdurrahman ibn Auf akasema, barakallahu fi malik wa barakallahu fi ahlika dulluni suqa. Akamwambia Mungu akubariki sana kwenye mali zako, bustani hizo mbili. Mungu atie baraka upate sana katika bustani zako. Lakini pia Mungu abariki sana kwa wake zako wawili. Mungu akujalie uwapende sana na wenyewe wakupende sana, mpate kizazi kizuri kabisa. Mimi sina shida ya bustani hata moja katika hizo mbili. Mimi ni mdogo wako kweli, na wala mimi sina shida na mkeo, wale ni shemeji zangu. Mimi sihitaji mkeo yoyote katika wake zako. Nakutakia kheri. Mimi ninachokuomba, naomba unionyeshe soko la kufanya biashara. Nionyeshe soko tu. Ukifanya hilo, ndugu yangu, umenifanyia wema mkubwa sana. Akaoneshwa sokoni, bwana, soko hapa ni liko sehemu fulani, biashara za hapa bwana ni hivi na hivi, watu wanasafiri wanakwenda sehemu fulani, kwa hiyo hili ndio soko bwana. Baada ya hapo, Abdurrahman ibn Auf ilikuwa historia. Alianza kufanya biashara kwa mtaji mdogo, ukaanza kukua, akaanza kusafiri mpaka nje ya nchi, anakwenda miji ya mbali, akamiliki uchumi mkubwa mpaka akaoa. Mtume, mtu wa kwanza kumwambia fanya sherehe ya ndoa kwenye Uislamu alikuwa ni huyu Abdurrahman ibn Auf. Alipooa alimpelekea zawadi Mtume ya dhahabu. Akamwambia, unaletea dhahabu zawadi ya nini? Akasema, Mtume, mimi nimeoa, katika furaha yangu nilisema kwamba na wewe nitakupa zawadi, nimekuletea dhahabu hii na wewe umpe kati ya wake zako nampenda au mtu yote utakayempenda, zawadi yangu. Akasema, sasa unanipa mimi zawadi, je, umeshafanya sherehe ya mkeo uliooa? Akasema naam. Mimi akasema sijafanya. Akasema au lime, kafanye sherehe kubwa, watu wajue Abdurrahman ameoa, watu wajue Abdurrahman ana mke, usije kwa kuona na barabarani na mwanamke unatembea ukajua umevusha. Hapana. Kwa hiyo sherehe ya kwanza Mtume alitoa amri ifanyike ya Abdurrahman ibn Auf, akafanyia sherehe kubwa sana. Sasa huyu Abdurrahman ibn Auf ana habari kubwa. Saa 8:10. Nataka ni tujifunze kwa Abdurrahman. Aliaminiwa sana mabwana, na huyu ndio katika sahaba ambaye wallahi radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Huyu kwenye vile vita tulivyopigwa Waislamu, tulivizungumza wiki moja iliyopita. Waislamu tumepigana vita nyingi. Tulishinda vita vya Uhud. Vita ya pili tu baada ya ile kushinda tukapigwa sana, inaitwa vita vya Uhud. Tulishinda vya Badri, tukapigwa vya Uhud. Na ukienda Madina, Badri ni mbali, lakini Uhud ni sehemu ya kutembelea. Lazima utafikishwa Uhud na mabasi yale ya mwendokasi yale ya Madina. Utafika pale Uhud, utapaona, utaingia Masjid al-Shuhada, msikiti wa mashahidi wale waliokufa, utaswali pale, ule Jabal Rumati, mlima ule waliokaa wale watu wa michale, utapanda pale, utafanya kile, yani utaiona kama unaona kile tukio lililofanyika pale. Pale huyu Abdurrahmani ndiyo sahaba ambaye alitii amri ya Mtume. Wale wengine wote walipata tamaa wakashuka kule chini, na ndio wakasababisha mauaji makubwa sana, wakafa masahaba 70, Hamza bin Abdul Muttalib akiwemo Mus'ab bin Umair, wamekufa pale kwa sababu ya watu walipata tamaa na uroho wakashuka chini. Aliyebakia ni Abdurrahman ibn Auf, na alijeruhiwa majeraha 20. Wanasema historia inatuambia kwamba ilikuwa majeraha yake unaweza ukaingiza mkono hivi, donda, yani donda hapa unaingiza mkono, unaingiza mkono unazama hivi, madonda ambayo aliyojeruhiwa Abdurrahman ibn Auf kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo minalladhina thabatu fil Uhud, ni katika watu ambao wana historia ya kubakia pale pale walipoelekezwa na Mtume katika vita vya Uhud, wakati wengine walishuka na wakaleta madhara na wakaonekana sio watiifu kwa kiongozi. Yeye alibakia kwa mtiifu. Lakini huyu sahaba Abdurrahman ibn Auf, ya tura wa ya marhaba akhwanna, huyu ndiyo sahaba ambaye Mtume alipokufa alimwachia madaraka ya kuwalea wake zake. Mtume aliacha wake 9. Kwa hivyo wale wote wanahitaji matumizi, wanahitaji mavazi, huyu Abdurrahmani alikuwa anawalea, anawanunulia wanachotaka mpaka wanapokufa. Yaani mpaka anakufa mtu. Yaani alikuwa mpaka anawatoa out katika historia yake. Anawatoa out, anawaambia jamaa, leo twendeni msile nyumbani. Anawapeleka sehemu fulani, nafikiri anawanunulia watu wanakula kule, wanachoma nyama, wanafanyaje, wanarudi. Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilifikia hatua akanunua eneo kubwa kubwa sana kama eka hata 500 hivi, zina mitende, sehemu ya kulima, mipunga, ghasia.
Akawagawia maskini maskini wa Kiislamu, alafu na mengine akawapa wake wa Mtume kwamba nyinyi mtasimamia haya, watakachokuwa wakipata watu hapo watakuwa wanawaletea nyumbani. Bibi Aisha tu ndio alisita kidogo, kuna maelezo yake fulani, lakini wengine wote walikuwa chini yake. Ni mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya Uislamu na aliaminiwa, alifanya mambo makubwa. Kesho kidogo tutamalizia, lakini leo mjifunze kwa sahabiyun jalil, jabalun min aljibal, innahu shamsu min shumusi ummatina wa qamaru min aqmariha, ala innahu Abdurrahman ibn Auf Az-Zuhri Al-Qurashi. Huyu ni sahaba ambaye watu wenye fedha, watu wenye mali, watu wenye uchumi wanatakiwa wajifunze namna ya kuhudumia Uislamu kupitia Abdurrahman. Haiwezekani wewe una fedha, wewe umejaliwa uchumi, akalafu Uislamu udhalilike. Msikiti ndo Uislamu. Mazingira kama haya, mtu amekujalia uchumi, watu sio wanachangisha 20,000, wewe upo tu unaangalia umebunda tu. Watu sio wanahangaika hangaika, Waislamu gani sio wanapata tabu, hairuhusi. Huyu Abdurrahman akufanya hivyo, wewe fikiria mpaka anaachiwa familia ya Mtume ile, na baadhi ya mafakiri wa Kiislamu awanunulie maeneo wafanye biashara. Alafu yeye mwanzoni alipewa bustani achague, akakataa. Akapewa mke, akasema hapana. Akasema nataka nijue tu soko liko wapi, nikafanye shughuli zangu mwenyewe. Hiyo nayo ni sifa ya Muislamu. Muislamu sio wewe ukiambiwa uchukua hivyo wewe. Wakati mwingine shekhe, tafuta solution ya kudumu. Sadaka hizi shekhe, utaomba leo watakupa watu, kesho utaomba watakupa, siku ya tatu yake watu hawakupi. Lakini ukiwa na shughuli yako bana, mimi nataka ni sadaka pa, mimi nataka bana nifungulie biashara, nipe kitu fulani, nipe boda niendeshe mwenyewe, ninunulie boda boda mimi niendeshe, kuliko kuwa mtu anakupa shilingi 30,000 unakula, anakupa 25,000 unakula, 5,000 unakula, atachoka. Huyu Abdurrahman alijua hilo, akamwambia hapana, usinipe bustani wala usinipe mke, mimi nataka unionyeshe sokoni nifanye shughuli zangu mwenyewe. Na Mungu, Mtume sasa alimwombea dua, barakallahu fi malika wa ahlik, Mungu akubariki bwana. Na kweli alibarikiwa, alikuwa anataji kwenye vita vya Tabuk ambavyo alipata, aliweka rekodi ya kinamna yake, alikwenda akamsalisha Mtume kule. Huyu bwana alitoa farasi 700 wamebeba mizigo, chakula, kwenda kupambana na ukafiri. Yeye katoa kwake farasi 700, akatoa na mapunda 500, akatoa fedha ambayo kama ilidhamini lile pambano lote. Mpaka Mtume akamuuliza Omar, anamwambia huyu Omar ibn Khattab anasema Mtume, huyu Abdurrahman huyu anapata dhambi. Anapata dhambi gani? Anasema huyu anatoa kila kitu wake, ana watoto, ana wake, ana ndugu, wataishi maisha mabaya, wataishi maisha ya shida, watoto wake watahangaika, yeye anatoa mali zote kwa ajili ya mambo ya vita. Mtume anamuita anamwambia Abdurrahman, mbona unasikia umetoa mali zote, familia yako itaishije? Kweli tunataka twende vitani, lakini na wewe watu wako wanatakiwa waishi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nilichotoa ni kidogo sana, nilichowaachia ni kingi sana. Hivi mtu kama kuna mtu anasema nimetoa utajiri wangu, wala nilichokiwaachia huko ni kikubwa zaidi kuliko nilichotoa. Yaani yeye anafurahia kutoa, mpaka watu wengine wanapata wasiwasi, atafilisika huyu, watu wake watapata shida, watu wake wataishije, wake zake, watoto. Yeye mwenyewe anasema hapana, nilichokiacha huko ni mimi ndo najua siri, ni kikubwa zaidi kuliko hichi nilichotoa. Alipokwenda kule shekhe alifadhili vita yote. Kuna watu walitoa toa, lakini yeye alifadhili pambana. Ndio vita ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigana ya Tabuk, na alimsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya swala za kule. Mabwana, huyu ni mtu wa kumsoma huyu. Mtume anaruhusu atoe fatwa, anachangia Uislamu kwa kiwango hicho, anasaidia wake wa Mtume, anasaidia Waislamu wenziwe, anakataa kusaidiwa kienyeji kienyeji, anatafuta kazi ya kwake mwenyewe, aoneshe jinsi ya kufanya kazi yake. Ni sahaba ambaye amekuwa kwenye vita, amethubutu kubaki, anatii maelekezo ya Mtume mpaka watu wengine wanaenda kuuawa, yeye amebakia pale pale. Kajeruhiwa majeraha 20, miongoni mwa majeraha yake mkono unaweza kuupitisha hivi. Huyu sahaba ni wanane kuslimu na ni ahada al-asharata al-mubashirina bil janna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya yote haya bado alishamwambia Mtume kwamba wewe ni katika watu wa peponi, ni katika wale maswahaba 10 ambao Mtume alisema wako duniani lakini tayari ni watu wa peponi. Pamoja na kujua yeye ni wa peponi, bado aliyafanya haya na mengine. Inshallah tutaona kesho katika darasa yetu tunakwenda. Haya ndio mambo Muislamu anatakiwa usikie na ujiangalie wewe mwenyewe uko wapi kwa Abdurrahman ibn Auf. Upo kwenye sehemu gani? Wapi pa kumuiga? Unaweza ukafanya kwa hicho kidogo chako, Mungu Mtume watu wakakuombea dua, ukawa kuja kuwa msaada mkubwa wa Uislamu kuliko kujilegeza legeza na kudekadeka na kujifanya ombaomba kwa kusingizia tu Uislamu ama kusingizia mambo ambayo wengi tunayasingizia Ya umaskini. Mwenyezi Mungu inshallah atunusuru na yale yote ambayo yanatupelekea kuwa watu wazito katika dini, na Mwenyezi Mungu atujalie tu ni watu wa mfano wa kuigwa katika dini inshallah. Atujalie tuwe wepesi wa kujifunza kwa masahaba, na Mwenyezi Mungu dua walizoombea masahaba pia ajalie ziwe ni dua ambazo Mtume ametuombea na sisi inshallah. Yaqulu ya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma taqabbal minna kama qabbalta min ibadika as-salihin. Taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa du'aana wa qur'anana waj'alna min ar-rashidin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim tasliman kathiran. Alhamdulillahi rabbil alamin.